Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo tunamzungumzia moja kati ya wasanii wakubwa kutoka nchini Tanzania, Dar es Salaam 255. Hapo tunamzungumzia mwimbaji wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Richard Martin almaarufu kama Rich Mavoko. Sasa Rich Mavoko ni kwamba amewacha watu wengi sana dilema, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ambayo imeacha comment nyingi, huku wengi wakijiuliza dhumuni la Mavoko kuandika hivyo lilikuwa ni nini exactly, yani lilikuwa ni nini hasa. Rich Mavoko ni kwamba aliandika kama ifuatavyo na mnukuu: ni siku ya mwisho ya maisha yangu yaliyobaki. Kutokana na hicho alichokiandika Mavoko, baadhi ya mashabiki basi wanahisi kuwa anataka kujiua kutokana na muziki wa Bongo Flava kuwa mgumu, na wengine kudai kuwa ni msongamano wa mawazo. So kitu ambacho Rich Mavoko ameandika kiukweli ni kwamba kimeshtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, na hata comment pia ukitazama zilikuwa watu wamekuwa confused sana wakiwa wanajiuliza kwamba hapa alikuwa anamaanisha kitu gani, kwa sababu Mavoko kitu alichoandika kiukweli lazima ufikirie mara mbili. Narudia tena alichoandika, ni siku ya mwisho ya maisha yangu yaliyobaki. So hicho ni kitu kiukweli kimewasumbua watu wengi sana akili. Fahamu kuwa ngoma ya Wezele ndiyo ngoma ya mwisho kutoka kwa Rich Mavoko kupitia mtandao wa YouTube, ambapo aliiachia rasmi Disemba 12 mwaka jana 2018. So mpaka leo hii bado Mavoko hajaachia ngoma nyingine, so inawezekana akawa anadondosha ngoma nyingine, labda ndio inahusiana na hiyo caption au ni caption ambayo inahusiana na real life, like what's happening sasa hivi katika maisha yake. So wewe je, unafikiria nini? Hiyo inawezekana ikawa ni ngoma, yani hiyo caption ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram Mavoko, inawezekana ni kwamba ikawa ni ngoma ambayo inakuja, au ni kweli ni hali ni kwamba sasa hivi yupo katika wakati mgumu katika maisha yake. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine kama hizi, basi make sure unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update hata moja ambayo tunapost katika channel hii. That's it. Your boys out.